Sasa jina Yesu jameni, alikirimiwa lipi? Hapa leo ni Yesu, kesho akienda Marekani ni Jesus, sijui akienda wapi Zaire ni Bebeto.
Jesu na Jesu
Wapi jina lililoko bora kuliko majina yote duniani, jina Muhammad halibadiliki.
halibadiliki.
Na Muhammad kwa kizungu atakuwa ni ule ule Muhammad.
Katika Kiarabu Muhammad.
Yani na kama litabadilika ni maana tu, ni kutafsiriwa maana yake, mwenye sifa nzuri, mwenye kushukuriwa kwa matendo yake.
Anamwambia Abubakari, huyu jamaa wako ameanza zile zake, uje usikie ati gani? Ati ameenda mpaka Masjidul
Aksa.
Aqsa Na karudi.
kwa usiku mmoja. Sadakta. Amesema hivyo, amefika huyo
Huyu ndiye aliyekuwa Abubakar Siddiq, ndio akaitwa Siddiq, mwenye kusadiki.
kabisa.
Teremka chini,
Utanikuta insha Allah
utanikuta insha Allah.
miongoni mwa wanaosubiri.
Nabii Ishmaeli anasema utanikuta mimi ni miongoni mwa watu wenye kusubiri. Alikuwa na subira ya hali ya juu. Wewe unafikiria kuchinjwa? Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wala alihi wa ashabihi multada. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, wafuatiliaji wa kipindi hiki cha Dini ya Haki, tunawakaribisha tena mara ya pili kwenye redio ipendayo ya Iqraa FM ili uweze kuelimika na kufahamu kipindi kama hiki ambacho Waislamu wamekwenda katika mji wa Maka, na wale wameenda pale already wamepata jina, wanaitwa mahujaji. Wanapata jina lao tofauti, wanaitwa mahujaji wale wamekwenda katika mji ule wa Baka ama Makkatul Mukarrama. Hili ni jambo ambalo wengi hawajalifahamu, japo kuwa limefundishwa kwa muda na mengi yamefundishwa kuhusiana na kwa nini Waislamu wakwende katika mji wa Maka ama mji wa Baka, maana Maka ndio Baka bado kulingana na vitabu zilizotangulia. Kwanza, kitu cha kwanza na jambo la kwanza la kuelewa ni kwanza tujue kiini kwa nini Waislamu waende katika mji wa Maka. Hiyo moja. Alafu tutaweza kuangalia baada ya hilo pia tutaweza kuangalia faida ya kwenda pale, na pia kwa nini Waislamu wale ambao hawajaenda kule pengine huwa wanaendeleza ibada zingine hapa Kenya na katika nchi zingine duniani kote. Tusisahau kwamba kwa Waislamu leo wako katika siku ambayo wanaita siku ya Arafa. Siku ya Arafa ni siku ambayo mahujaji wanakusanyika wengi katika uwanja unaoitwa Arafa, ambapo katika kile kiwanja wengi huchagazwa na hili jambo kwamba Waislamu wanachukua mawe wanaanza kutupatupa. So wanauliza kwa nini Waislamu wanatupa mawe? Na Waislamu hawana jawabu lingine la kupeana isipokuwa lile lile alilokuwa nalo Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, kwamba wanatupa mawe kumpiga shetani. Wanakumbuka yani Uislamu kama alivyosema Mwenyezi Mungu. Hebu angalia msingi wa Uislamu kwanza. 236.
236.
Unajua wengi huwa hawaelewi Uislamu. Wengine huwa wanasema oh, huu Uislamu umekuja na Muhammadi. Oh, huu Uislamu chanzo chake Muhammadi. So ni shida sana mtu kuelewa Uislamu ikiwa akili yake itabaki kwamba Muhammad ndiye kaanzisha Uislamu. Lakini ukipanua akili yako na ukipanua elimu yako utaweza kuufahamu Uislamu zaidi ukiondoa kwa akili kwanza, umweke Muhammad kwanza kando kidogo, alayhi salatu wasalam, sallallahu alaihi wasallam. Yani umweke kando kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujaribu kuangazia Uislamu bila kuwa na Muhammadi, utaweza kuufahamu Uislamu, kwa sababu wengine wanafikiria Uislamu hauwi bila Muhammadi, but Uislamu ulikuweko hata bila Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So huwa wanatubakidikisha na kusema oh, nyinyi ni watu wa Muhammadi, oh, sisi ni watu wa Yesu.
Hayo ndio wanayoyasema, kwa sababu akili yao wametubadika kilauni ama wametuweka stika Muhammadi. Lakini bila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Uislamu upo ama ulikuwepo. Tutaangalia shida ilitokea wapi mpaka akaja Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twende kwanza.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio tunaambiwa tuseme sisi Waislamu,
Semeni nyinyi Waislamu, waambie Mayahudi na Manasara,
tuambie Mayahudi na marafiki zetu wa karibu ambao ni Wakristo.
waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu.
Kwanza imani yetu sisi Waislamu, ili muelewe kabisa, tunaamini Mwenyezi Mungu. Ndio piga huwa, hakuna siku utasikia Muislamu anasema Mungu ana mtoto, ama Muislamu anasema mimi ni mtoto wa Mungu. Hiyo ni kufuru. Wewe unajiita mtoto wa Mungu na wewe ni hasara.
Unakaa Githurai 45
Unakaa Githurai 45 alafu unatuambia wewe ama Kawangware.
kwa
Kawangware kule Riruta, alafu unatuambia wewe ni mtoto ya Mungu. Mtoto ya Mungu ungekaa heaven. Tena mtoto ya Mungu na unalipa matatu
na bodaboda
na bodaboda, na usipolipa ni makofi.
unabebwa na pikipiki ya Mungu.
Bio kabisa, teremka chini.
Inasema na yale tuliyokuteremshia
Aha. Na hii Qur'ani ambayo tumekuteremshia, hii Qur'ani tunaiamini sisi Waislamu
na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu
na tunamwamini Ibrahimu alayhi salatu wassalam, na diposa leo mada tunaangazia zaidi na sababu kubwa ya Waislamu kuwa katika mji wa Maka ni kwa sababu ya Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam, kufuata tabia ya Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Ehe.
na Ismaeli
Na Ishmaeli tunamwamini na Isaka tunamwamini.
na Isaka.
Unajua wengine husema oh, Ishmaeli alikuwa Muislamu na Isaka alikuwa Mkristo, kwa hivyo sisi ni watoto yani ni madugu. Isaka akatoa wapi Ukristo? Na Ukristo umeanza Take Antioch Take, alafu wewe unatuambia Isaka alikuwa Mkristo, na wewe unaleta balaa Tena Isaka na Ishmaeli ndugu moja, baba moja, mama tofauti tofauti, na wote mitume, yaani baba na wanawe wawili na mpaka mjukuu Nabii Yakubu alayhi salatu wasalam, wote mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Ni balaa hiyo, manabii
Hii ni neema iliyoje! Teremka chini.
kubwa sana. Na Yakubu na kizazi chake Yakubu,
Aha. Na tunaamini Yakubu na kizazi chake Nabii Yakubu, na tunamwamini Musa pamoja na Taurati na Yesu pamoja na Injili,
na waliopewa Musa na Isa, na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
ndiyo
Hatutofautishi baina yote katika hao, wote tunawaamini.
wote. Kwa hivyo katika msingi usituchukulie, usitubadikie Nabii Muhammad tu ati ndio tuweke kando. Unajua anatuwekaka kando na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, japokuwa hata wakibagua Muhammad anapotajwa sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiye mtume ambaye sasa hivi kama wale wanajiitaka maselebu, sasa selebu mkubwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wanatubagua
Huyo ndiye selebu wa dunia, ndiye anayesema sasa hivi duniani, ni mtume wa mwisho.
wanasema ndio kusema,
Amekuwa miaka 1500 iliyopita huko
hajasaulika,
kusaulika, ama kila siku anaongezeka.
anaongeza,
Yaani huyu mtume hana Twitter, hana Facebook, hana TikTok, hana WhatsApp.
hana WhatsApp, hana chochote, hana mtandao.
Yani hakuna mtandao aliyoko ndani yake, but yeye ako na followers duniani 4 billion. Ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na nakumbuka ukituambia Sheikh Yusuf, pia katika majina kuna ule mzungu alikuwa akiangalia kuhusiana na majina, jina lile linatumika sana, ukatuelezea kwamba jina ambalo linatumika kabisa watu wengi duniani ni Muhammad.
Naam. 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 Lililo na watu wengi zaidi duniani ni Muhammad. Yaani kila wakisilimu watu watano, watatu watachukua jina Muhammad.
Muhammad.
Wawili ndio utakuta mmoja anasema Hassan, mwingine sijui anasema Abubakar, lakini Muhammad ni jina ambalo linaenda. Wewe unasikia mtu, mimi hata ushangaa mtu akisema oh, Yesu alikirimiwa kila jina ambalo lipitalo majina yote. Sasa jina Yesu jameni, alikirimiwa lipi? Hapa leo ni Yesu, kesho akienda Marekani ni Jesus, sijui akienda wapi Zaire ni Bebeto.
Jesu. Jesu
Wapi jina lililoko bora kuliko majina yote duniani, jina Muhammad halibadiliki.
Muhammad alibadiliki.
Na Muhammad kwa Kizungu atakuwa ni ule ule Muhammad.
Katika Kiarabu Muhammad.
Yani na kama litabadilika ni maana tu, ni kutafsiriwa maana yake, mwenye sifa nzuri, mwenye kushukuriwa kwa matendo yake mazuri, yani mzuri, yani Muhammad ni mzuri, mwenye tabia njema.
Basi kila chake kizuri, kila chake ni kizuri
So Muhammad ni jina ambalo linapita majina yote.
kabisa.
Unajua wanapenda kutuambia oh, jina Yesu limepita majina, jina Muhammad ndilo limeshinda majina yote. Na ndio unasikia katika nini? Katika suna ama katika mafundisho ya Uislamu. Leo ukizaa watoto katika nyumba yako, ndani yake kukawa na mtoto kijana anaitwa Muhammad, Allah hata acha kuangalia ile nyumba kwa jicho la rahma, kwa utukufu wa hili jina Muhammad. Lina utukufu. Yesu hata hakuna nabii alikuwa anaitwa Yesu. Sisi tunajua Isa alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo tunaporudi kwa mada, Nabii Ibrahimu tunamwamini. Hawa manabii na huu msimu Waislamu wako katika mji wa Maka kwa sababu ya kufuata tabia ya Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam, ambayo ndiyo tabia ambayo pia alifuata Mtume Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimfuata babu yake, maana babu ya Muhammad alikuwa ni Nabii Ibrahimu. Usisahau Muhammad ametoka kutoka kwa kizazi cha Nabii Ishmaeli kupitia mtoto wa Nabii Ishmaeli jina lake Kedar. So msululu wa huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unaenda mpaka kwa babu yake Nabii Ibrahimu. 661. Allah anasema nini? 61.
661.
Naam.
Inasema bismillahi rahmani rahim.
Ndio.
Sema
Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa sema,
kwa hakika mimi Mola wangu ameniongoza katika njia iliyonyooka,
kwa hakika mimi Mola wangu ameniongoza katika njia iliyonyooka.
katika dini iliyo sawa kabisa.
Muhammad yeye hana matatizo kama tulivyo sisi Waislamu. Mimi sina matatizo yote. Yusufu wa Bogoda na thina wothe ari thiini wa Uislamu.
Sawa vio.
Hau nĩaiganĩire, kũu nĩkuo gwĩtagwo kũiganĩra. Watuĩka Muislamu umepata yote. Yaani ukiwa Muislamu na Allah akakutunuku kufahamu Uislamu, wewe umepata yote duniani na ahera, hakuna kitu kingine unahitaji. Uislamu unatosha. Ehe.
Inasema sema kwa hakika mimi Mola wangu ameniongoza katika njia iliyonyooka kabisa,
Ndio. Kwa hakika mimi Mola wangu ameniongoza katika njia iliyonyooka kabisa,
dini iliyo sawa kabisa.
katika dini iliyo sawa kabisa. Hatuna matatizo. Ndio hata sisi wahadhiri tunaposimama barabarani huwa tunasimama tukiwa tunajiamini. Wahadhiri wote tunajiamini, tunasema Uislamu ni dini ya haki, Uislamu ni dini iko sawa, kwa sababu haina matatizo.
Tuko gangare kinoma.
Na mpaka sasa tumehubiri wengine wahadhiri miaka 20, wengine wamehubiri miaka hata 30, 40, kina Mazinge huko. Wengine wamehubiri miaka 3, wengine miaka 5, lakini mpaka sasa hakuna mtu anaweza kuchallenge Uislamu akakataa kwamba sio dini iliyo sawa mbele ya muhadhiri wa Kiislamu. Teremka chini.
Inasema ambayo ndio dini ya Ibrahimu
Ndio ambayo hii dini ya Uislamu ndio dini ya Ibrahimu
aliyekuwa mwongofu,
aliyekuwa mwongofu, wala kabisa Nabii Ibrahimu
wala kabisa hakuwa miongoni mwa washirikina.
hakuwa miongoni mwa washirikina. Kwa hivyo Uislamu unaambatanishwa na nabii nani?
Ibrahim
Ibrahimu alayhi salatu wasalam. Sasa ikiwa babu ama baba ya Isaka na Ishmaeli alikuwa Muislamu, wewe unatarajia Isaka awe dini gani?
anakuwa Muislamu.
Alikuwa Muislamu, anafuata dini ya baba yake. Malezi amepata malezi ya baba yake. Isaka amepata malezi ya Uislamu, Ishmaeli amepata malezi ya Uislamu. Sasa turudi, kwa nini Waislamu wako pale Maka? Qur'ani 37 99.
37 37
99. 99. Tunaanza kwa kiini, yani pale to the grassroots. Tunaanza pale chini, tunakuja tu tukipanda juu. Maana Mkikuyu alisema jogoo majega yumaga ke ikulilo.
Koriro
Jogoo majega yumaga ikulilo. Yani ile fimbo mzuri inatokaga pale chini kabisa, pale chini unaingoa pale chini ikulilo. Unajua hii Kikuyu itabidi mjifunze tu. Maana ni hivyo hivyo tu itabidi muelewe. Teremka chini 99 Qur'ani.
37 99 99.
Naam.
Na Ibrahimu akasema,
Na Ibrahimu akasema, hapa Ibrahimu ana mtoto.
Anamuomba Mwenyezi Mungu, na Ibrahimu akasema,
Naondoka nchi hii na kwenda nchi aliyoniamrisha Mola wangu,
naondoka nchi hii na kwenda nchi aliyoniamrisha Mola wangu.
ndiye atakayenitengezea mambo yangu.
Namuona Hamza anaingia katika studio.
Mashallah.
Achelewa ushindwe katika jina langu.
Reverse.
Teremka chini.
Inasema na Ibrahimu akasema naondoka nchi hii
Ndio. Na Ibrahimu akasema naondoka nchi hii.
na kwenda Shamu, nchi aliyoniamrisha Mola wangu, ndiye atakayeniongoza na kunitengenezea kile aliyo yangu.
Ibrahimu ndio anatoka kule Mesopotamia. Ama wewe unafikiria Ibrahimu alizaliwa Israeli? Wakati huo hakuna nchi inaitwa Israeli. Zama za Nabii Ibrahimu hakuna nchi inaitwa Israeli. Wacha sasa hivi wanajigamba kule wakipiga wa Palestina. Hakuna nchi inaitwa Israeli zama za Nabii Ibrahimu. Ibrahimu anatoka kule Mesopotamia, Iraq. Anakwenda Sham, ndio Palestini zama zile. Teremka chini.
Mola wangu, nipe mtoto awe miongoni mwa watenda mema.
Ewe Mola wangu. Ibrahimu ana mtoto hapa, alikuwa bado. Anaomba, anasema Rabbi habli minal salihin, Mola wangu nipe mtoto awe miongoni mwa watenda mema.
Ndipo tukampa habari njema ya kuwa atapata mtoto mpole.
Ndio ndipo Mwenyezi Mungu akampa habari njema, atapata mtoto mpole.
Basi akapata,
Basi Nabii Ibrahimu akapata mtoto mpole, ndio naye ndiye Nabii Ishmaeli, mtoto mpole kabisa, Nabii Ishmaeli.
naye ndiye Nabii Ishmaeli.
Sasa angalia upole wake unadhihirika hapa mbele ndani ya Qur'ani, kwa sababu ashaomba apate mtoto mwema. Unajua matatizo yetu kina Hamza, tunapoomba watoto tunamwambia Mungu tu Mungu ya Allah, naomba mtoto.
Nipe mtoto.
Akikupatia anakupatia nyang'ao ya mtoto.
Bala.
Bala ukiacha 50 ashatoa. Anaanza kuiba na 50 yako, next time ataiba ya jirani, mwisho magumi mateke mawe choma. Unaona, kwa sababu wewe uliomba mtoto tu, hukuomba mtoto mwema. Lakini tukifuata taratibu na nidhamu za mitume, mitume wakiomba dua ya kupata watoto walikuwa wakiomba watoto, na sio watoto tu, watoto wema.
Waladin salih.
Watoto wazuri. Sio unaomba kitoto tu unaletewa hapo shetani. Teremka chini.
Basi alipofika makamu ya kwenda na kurudi pamoja naye,
Basi alipofika makamu ya kwenda na kurudi pamoja na mwanawe, yani hapa Nabii Ishmaeli anaweza kutembea, ni mtoto mkubwa, anaweza tembea na baba yake, wanaweza toka hapa Adam Sakid wakaenda mpaka town miguu, kama hakuna mazidi hakuna madhili, unashika puda wako tu na kusafiri.
alimwambia
Exactly.
Ndio hata kina Abu Jahali wanashangaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ametoka kutoka mji wa Maka mpaka Palestine usiku mmoja na akarejea tu tena Maka. Anasema hii lazima ni ndoto.
Tena wanamwambia Abubakari, huyu jamaa wako ameanza zile zake. Uje usikie ati gani? Ati ameenda mpaka Masjidul Aqsa
Aksa.
Aksa, na akarudi
kwa usiku mmoja. Sadakta. Amesema hivyo, amefika huyo.
Huyu ndiye aliyekuwa Abubakar Siddiq, ndio akaitwa Siddiq, mwenye kusadikisha.
Kabisa. Kabisa.
So yeye akasema kama ni Muhammad amesema sallallahu alaihi wasallam, basi kaenda.
Ni kweli kabisa, hata sina doubt.
Abu Jahali anaona hii huyu naye anakisha nini? Maana Abu Jahali mdomo wake ilikuwa ni matusi tu.
Kabisa.
Oh, Muhammad wazimu, oh, Muhammad mchawi.
Oh, mchawi
So hata tusishangae Waislamu kuona sijui wengine wanatengeneza vinyago, yani kidoli wanakifananisha na Muhammad. Walikuwa wengine mpaka wanamtukana hadharani,
Kabisa wazi
life.
lakini walikutana na mazito.
kabisa.
Telemka chini.
Basi alipofika makamu ya kwenda na kurudi pamoja naye,
Huyu mtoto Nabii Ishmaeli alipofika makamu ya kwenda na kurudi pamoja na baba yake,
alimwambia, e mwanangu, hakika nimeona katika ndoto ya kwamba ninakuchinja.
ewe mwanangu, Nabii Ibrahimu aliletewa doto, akaona katika doto ya kwamba anamchinja mwanawe Ishmaeli, sio Isaka. Hiyo ni mada nyingine. Mada ya naye aliyekusudiwa kuchinjwa, hiyo ni mada nyingine. Aliyekusudiwa hapa ni Ishmaeli, hakuna Isaka.
Unajua kuna kasuba zingine kule, oh, Isaka ndiye aliyetaka kuchinjwa na baba. Wapi Isaka hapa hata hajazaliwa.
Mtoto wa miaka 2.
Alikuwa siku 8 ndio akazaliwa tu hapa. Hii ndio wakati nani yuko maternity Sara mke wa Nabii Ibrahimu alikuwa maternity zama wakati huo Ishmaeli akienda kuchinjwa. Teremka chini.
Na ndoto ya mitume ni wahi.
Na mitume hawaoti zile ndoto ambazo mnaota. Ndoto zingine mnakibizwa na dovu usiku.
Kimbizwa na ndoto.
Mtu unaota unakibizwa na dovu, unapiga duru na umelala. Mitume ndoto kama zile hawaoti. Ndoto za mitume huwa ni wahi, ni ufunuo, ni mambo ya kweli. Akiota hiyo ndoto basi ili jambo litatokea.
Inatokea.
Na ndoto za mitume ni wahi, yani ni ufunuo.
Basi fikiri waonaje?
Basi wewe mwanangu, sasa hapa ndio tunasadikisha upole wa Nabii Ishmaeli. Nabii Ibrahimu anamsauli mtoto, anamwambia sasa fikiri Mungu amenionyesha kwamba nakuchinja. Wewe fikiri waonaje, ingekuwa ni wewe baba amuelewani tena, unatimuka.
Unahama.
Na ikizidi sana police station ushastaki.
Buda amekuwa chizi.
Na tena ako na nia baya. Teremka chini.
Nataka kuniua. Akasema, e baba yangu,
Ndio. Ewe angalia mtoto mpole. Anamwambia baba yake, ewe baba yangu,
fanya unavyoamrishwa,
fanya unavyoamrishwa. Tunaangalia kiini cha Waislamu kuwa Maka, usisahau. Hapo ndipo tunaanzia. Kwa nini Waislamu leo wako katika Maka ama Baka? Na leo ikiwa ni siku ya Arafa, ambayo ni siku Waislamu wanapiga shetani na mawe. Pale unajua watu wanasema, oh, Waislamu wanapiga shetani na mawe, wanamuona. Na wao wenyewe ndio hao unasikia wakiimba Bwana Yesu asifiwe milele na milele, shetani akipita teke teke.
Teke, teke.
Wao wanapiga teke, sisi tunapiga mawe. Nani sasa? Nani ambaye anafaa zaidi?
Kwanza wao shetani ako karibu sana.
Naam.
Kwa sababu yeye anapigwa teke.
Anapigwa teke. Sisi tunarushia bali tu, tunamrushia mawe asitukaribie.
Sisi tunarusha na mawe.
Teremka chini.
utanikuta insha Allah
Utanikuta insha Allah.
miongoni mwa wanaosubiri.
Nabii Ishmaeli anasema utanikuta mimi ni miongoni mwa watu wenye kusubiri. Alikuwa na subira ya hali ya juu. Wewe unafikiria kuchinjwa ni mchezo, kukatwa chingo, na uko tayari kwa sababu ni Allah.
Si mchezo. Na uko tayari, ndio amekuamrisha.
Hawa ndio waumini wa kweli ambao wanataja Allah ndani ya Qur'ani. Wanaposikia, wanaposomewa aya za Allah zinawazidishia imani, na anapotajwa Allah wanaingia hofu.
Nyoyo zao zinajaa hofu.
Nyoyo nyonyoka.
Sio unasikia Allah na huku wewe uko bioni na wanazita nini? Nasikia siku hizi wanazita zinaitwaje zile cameraman ndiye anazijua sana. Unajua yeye ndiye mtu wa kompyuta na nini, Yeye ndiye anajua hizo, sijui wanaziita magegeton.
Pita pita. Na mapita pita.
Wewe anatajwa Allah na huku wewe unasikiza gegeton ama unatizama subhanallah.
Bongo flavor.
Wewe ukifungua TV siku hizi, wewe nasikia wanasema ni kupeleka na lieng, sijui kupeleka na lieng ni kufanya nini. Vitu zingine na lugha zingine ambazo ni za kisasa hatuzielewi. Hizo hata inabidiki namuuliza cameraman, vipi hii kupeleka na lieng ni nini? Haya, teremka chini.
Inazidi kusema, basi wote wawili walipojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu,
Ndio. Basi wote wawili walipojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, yani Nabii Ibrahimu na Nabii Ishmaeli, walipotii amri ya Mwenyezi Mungu, kujisalimisha, yani kusilimu, kutii amri ya Mungu ndio Islam. Unajua watu ushangaa, wanasikia oh, Muhammad alikuwa wa kwanza wa kusilimu.
Wanashangaa.
Wanashindwa vipi? Na nani kamsilimisha huyu Muhammad?
Ndiye amekuja na Uislamu huyu.
Na kaja na Uislamu kwa sababu amekuwa wa kwanza wa kusilimu.
ndio kaanzisha.
Sasa wanasahau kujisalimisha ndio kusilimu, kutii amri ya Mwenyezi Mungu. Alikuwa wa kwanza kutii amri ya Mwenyezi Mungu zama zake katika mji wa Makkatul Mukarrama.
Kabisa.
Kama hivi Nabii Ibrahimu pia amejisalimisha pamoja na mwanawe Nabii Ishmaeli, wametii amri ya Mwenyezi Mungu. So ni Waislamu na sio kwamba wamesilimishwa.
Mtu anakuuliza Muhammad alisilimishwa na nani ili awe Muislamu? Wewe abe, wewe umesilimishwa na mtu?
Mimi simezaliwa huku huku.
Wewe Muislamu tu haujasilimu.
Umejikuta ukiwa Muislamu.
Tena, lakini nimetafuta, nimefanya utafiti nikajua kwa nini ni mimi ni Muislamu.
Wewe umezaliwa Muislamu lakini pia ukafanya bidii.
Nikafanya utafiti, kuna wengi ambao hawajui kwa nini wao ni Waislamu.
Mtu ni Muislamu tu.
Ukimuuliza ati ni kwa sababu nilizaliwa huku. Alafu yule Mkristo pia atakwambia hivyo hivyo.
Mtihani sana. Teremka chini.
Unasema alizaliwa huko pale pale tulimuita Ibrahimu,
Pale pale alipomlaza mwanawe ili amchinje, pale pale tu Mwenyezi Mungu akamuita. Akamwambia, ewe Ibrahimu,
umekwisha sadikisha ndoto.
umekwisha sadikisha ndoto. Yaani wewe umetii, umekubali maneno yangu. Na hapa ndipo Ibrahimu akawa rafiki ya Allah. Alafu mtu anakuambia ati kazini. Yaani watu sijui wanakuwagaje ati Ibrahimu alizini.
Alikuwa na program ya vimada.
Ya vimada.
Alikuwa na mpango wa kando.
Subhanallah. Yaani wanamnasibisha Nabii Ibrahimu na ukahaba. Subhanallah. Tumuogopeni Mungu.
Alafu anamuita baba wa imani, baba wa imani.
Ashindwe.
Wanasema ni baba wa imani, na tena huku kwingine waseme kazini.
Alafu mzee wa nyundo.
Mtihani sana.
Usimchinje mwanao.
Usimchinje mwanao,
Kwa yakini hivi ndivyo tunavyowalipa watendao mema.
kwa hakini sisi hivi ndivyo tunavyowalipa wanaotenda mema.
Inazidi kusema, bila shaka jambo hili ni jaribio lililo dhahiri, mtihani ulio dhahiri.
Ndio. Ulikuwa ni mtihani tu, ilikuwa ni jaribio. Mungu anamjaribu nabii wake, na Mungu yeye haulizwi, hufanya anavyotaka.
Basi tukamkomboa kwa mnyama wa kuchinjwa mtukufu,
Ndio. Basi Mwenyezi Mungu akamkomboa Nabii Ishmaeli. Ingekuwa Ishmaeli kachinjwa, ingekuwa mpaka sasa sisi tunachinja watoto wetu.
na tukamwachia sifa nzuri.
First born zetu tungewakata vichwa, lakini pale pale Mungu akamuokoa.
Si kama ule Mungu wao.
Sio kama yule ambaye alitoa mwanae.
Okay.
Hapo kuna kitu ni uchokozi ama oh, sawa.
Mimi nauliza. Nauliza.
Mungu akaleta mnyama wa kuchinjwa akamuokoa Nabii Ishmaeli. Ikawa pale Nabii Ibrahimu akaletewa kondoo kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa. Unaona? Na katika hicho kitendo, katika hiyo situation yote, ndio Waislamu nao huwa wanaenda Maka kukumbuka hili tendo kubwa na hii imani kubwa ambayo ilifikia mtoto na baba yake kutii amri ya Mwenyezi Mungu kiwango mpaka cha kukubali kuchinjwa na kukubali kuchinja.
Sa kabisa.
Walipoletewa ule mnyama wakachinja pale pale. Waislamu sasa huwa wanaenda pale Maka, na ilikuwa ni Maka kwenye hekalu la Mungu. Wapi wapi imeandikwa ni Maka kwanza? Isaya 2:2 kwanza, tuanzie pale pale.
Ndio nilikuwa nataka tukute huko.
Twende pale pale.
Isaya 2:2.
Isaya 2:2.
Isaya 2:2 inasema hivi, Isaya 2:2
Ndio. Aha. Naam.
Watakuja kwa wingi.
inasema, na itakuwa katika siku za mwisho,
Aha. Na itakuwa katika siku za mwisho
Akhiri zaman.
mlima wa nyumba ya Bwana
mlima wa nyumba ya Bwana uko Arafa.
Akhiri zaman.
tutaweka imara juu ya milima,
Tutaweka imara juu ya milima.
nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi makundi,
Aha. Na mataifa yote watauendea ule mlima makundi makundi.
Makundi.
na mataifa mengi watakwenda na kusema, njooni twende juu mlimani kwa Bwana, nyumbani kwa Mungu wa Yakobo.
Aha. Aha. Ndio. Aha. Nyumbani kwa Mungu wa Yakobo. Huko katika hiyo nyumba ya Bwana, huko wanakwenda huko ni wapi kwanza? Kunaitwaje? Na ili ufike hapo hapo panaitwaje jina lake hasa?
Yani unaona kuna kauli nzito nazungumziwa hapo, yani wakati wa mwisho.
Naam.
Sasa wewe wakati wa Yesu nani alikuwa anaenda huko?
Wakati wa Yesu.
Hakukuwa wakati wa mwisho huu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Si ndio wa mwisho? Hapana, wakati wa Yesu. Hii andiko hii watakwambia inahusu wakati wa nani?
Naam. Wa Yesu.
Wangapi walienda huko? Wakuja watuambie baadaye.
Hakuna. Walioenda wameenda wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallama.
Wameuendea huo mlima wa Bwana ambao sio mlima tu, maana ndani yake kuna nini? Hebu soma African Bible 2:2 Isaya.
Ala.
Oh.
2 2 Isaya.
Lazima tuwaweke vizuri kiuafrika pia.
Kuna Afrika pia.
Tunawamixia.
Naam.
Unajua chakula kimoja tu nacho uchosha bana.
Ai,
Naweka African Bible, Kizungu Bible.
chakula ile unaweza kula tu aina moja, lakini ni tamu, ni githeri.
Naam, muhimu.
Githeri nayo si mchanganyo wa mahindi sheka na maharagwe.
Si ni githeri ndio hiyo hiyo ukiongeza nyama umeanza kuharibu.
Ndio githeri. Sawa.
2:2.
Isaya 2:2 inasema itakuwa siku za mwisho ya kuwa mlima wa hekalu la Bwana
Ndio. Mlima wa hekalu la Bwana. Sio mlima tu, bali huo mlima uko na hekalu la Bwana ama uko na jumba la Mungu.
utawekwa imara juu ya milima
Utawekwa imara juu ya milima
na kuinuliwa juu ya kupita vilima.
na kuinuliwa juu ya kupita vilima.
Mataifa yote watauendea kwa wingi,
Mataifa yote watauendea kwa wingi
na makabila mengi watafika huko wakisema,
na makabila mengi. Saa hii ukienda baka kule wanaenda Wajaluo, Wakamba, wa China, wa nini, wanaitwaje, wa Sudanese, Kuna wale kina Niksau, nao ni kina nani hao?
Wasudani.
Mzungu mmoja aliwekwa mtihani, akaona watu wamesimama hija wakati.
Naam.